Watoto hamjambo? Ah, niamkieni kwa Kiingereza. Wewe niamkie kwa Kiingereza. Eh, kinapata mkubwa. Wewe baba yako anatoa hela ya bure. Unasoma shule ya hela wewe. Shedra kizuri. Haya sawa. Eti shikamoo ni Kiingereza, Kiswahili hicho. Wewe mwenzangu na mimi una nani? Wazazi wenu wako wanipe kazi. Wapana.
Wapo ndani.
Wewe mwaya anadanganyisha apata kazi Mbeya Tugimbe. Wewe Tugimbe unapajua? Tugimbe Mbeya unapajua?
Eh?
Tugimbe ni wapi?
Kwa Mikokomeli.
Kwani kwa Mbeya? Yaani wewe chenga wewe. Haya basi sijui ukikua utakuwaje. Eh, bwana, ndugu zangu watu wa Mbeya, kazi nilikuwa nawaambia watoto nishapata kazi tarehe 25, si niko hapa nafanya kazi. Nitakuja bwana, nitakuwa na perform hapo Tugimbe. Kwa hiyo wewe kama uko Chunya, kama uko Mwanjelwa, kama uko si soko la wapi, uko ndani ndani, I can't wait to be with you.
Allah! Allah!
Nenda nyumbani mwanangu kale chakula.
Ah, na shilingi ngapi?
1000. Wewe nimekwambia nenda nyumbani uvue hizo uniform ule na chakula.
Huwa mpo kila siku hapa eh?
Eh, tupo.
Basi.
Allah! Allah! Allah!
Kwa hivyo fanya hivyo hatujakuelewa umemaanisha nini?
Yaani nimemaanisha narudi.
Ah. Samahani. Sasa ungerudi kabla hujarudi.
Ah, bado ngoja.
Yaani namaanisha mama anakuita.
Wewe baba ulikuwa unataka nini?
Ah, mimi nilikuwa naangalia kama yameiva.
Kwa hiyo ukakuta mabichi au?
Hapo sasa ndo nimeamini kama yameiva.
Ah, toa hela.
Hela ipi? Sina hela. Nitakuja baadaye.
Mwizi! Kama una hela toa viatu.
Ah, mbona mnanionea?
Matajiri si matajiri kinoma, sema shida zimetuzoea.
Ana kazi tofauti, matumizi sawa. Na bongo tukichekana Si wanawake wana shida ndugu yangu.
Hatutoki. Wana shida.
Wanachuna kisasa.
Wewe mwanamke yani ukimuona anakuitia bagi pange.
Anakuchuna. Wewe masiara.
Anakwambia baby leo na hamu ya kukupa ofa.
Ndio.
Ukifika anakuagizia bia ya kwanza, bia ya pili, bia ya tatu, anamtumia message, shosti nirudishie message, baba anauma mchango laki.
Kija message
Chozi hili, wewe utakubali mwanamke wako aliye baa?
Haiwezekani.
Mwenye utalopoka, baby vipi, anakurushia simu, soma message.
Kisoma message,
Baba anaumwa mchango laki, ushakunywa bia zake tatu, utoi hata 50.
Sawa. Sasa hapa tufanyeni. Mimi hela na wapa. Sawa.
Ndio. Ingine ya pili. Ukiona mkiwa anakupeleka gesti, Wote wanapanga vyumba.
Ujue mke wa mtu.
Wewe masiala wewe.
Yaani anakupeleka gesti ujue mke wa mtu. Anakwambia baby leo na hamu ya leo tunaenda nyumbani kwangu.
Wewe masiala.
Ukifika pale Kitu cha kwanza anachokifanya anakwambia baby nisubiri kidogo naenda toilet.
Ndio. Wewe, Ndio. Toilet huko.
Toilet anampanga baba Nizimie umeme nani nakuja na bwege.
mwenye nyumba.
Ujue bwege wewe.
Ukifika pale
Baby mwenzio leo zamu yangu ya umeme 10,000 ya gesti unampa yeye, anaenda kuwesha kwenye switch ana 10. Ukiingia ndani feni lishami.
Ndio.
Anachukua kanga mbovu anampepea. Baby joto, oh utalala na joto.
Haiwezekani.
Mwenye utalopoka tunafanyaje? Feni langu lipo kwa fundi nadaiwa 30,000.
Ukitoa
Linaenda kuchukuliwa lake chumba cha pili na urudishwa ndani ana 40.
Bado yupo.
Hajamaliza.
We.
Mechi ikianza chenga ya kwanza ya pili pambano na mwenzio mudu yote umeondoka.
Anasema Kisa
Nimekumbuka kesho marejesho vikoba.
Shilingi ngapi?
20,000.
Ukitoa
Mguu Buguruni mguu Manzese. Hapo tena anasikilizia milio kwenye Akichuna mchana unamchuna usiku.
Sasa hivi hatuchunwi. Demu akitaka bia.
Unamuuliza, unamnunulia, yani unamnunulia. Lakini akichuna mchana unamchuna usiku. Unamuuliza shule darasa ngapi? La saba. Mwanafunzi unaenda naye mdogo mdogo.
Kweli.
Akisema mi form 4 unaongeza. Form 6 unaongeza. Mi chuo kikuu alitachi bado kubwa hilo. Yeye kachuna mchana unamchuna usiku.
Allah! Allah! Allah!
Maji ya kunawa yako wapi?
Wewe ndugu yangu kama unataka ule hapa, unatakiwa kidogo uniimbie. Maana mna kazi ya bure.
Ah. Sasa hivi mnanyanya sana, si ndio?
Uniimbie nilizike ndo ule.
Nyimbo gani sasa? Wewe mnapiga vipi?
Oh. Ah. Oh. Onise ipangitima forever. Oh, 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 laila inibangi forever. Lete maji basi.
Yaani haujui kabisa kuimba.
Najui kuimba bana.
Haujui.
Shwa, nipigie nyingine nani? Nipigie coming home. Coming home, coming home. Where I is coming home. Where kineke kudalukwe. Obake kunyanute. Abiela. Weka mchoyo bwana tuseme ngoja.
Ah, kina Salma kweli wana kazi. Yaani ndugu yangu unaimba nini hapo ndugu yangu?
Naimba nini?
Wewe ni kama unanipigia kelele hivi.
Coming home, yani coming home, manake njoo nyumbani. Kuna nani? Kaa nyimbo kali sana.
Hamna, nisikilize. Niimbie kwanza Nisikilize basi.
Acha kuwa mchoyo bwana. Yaani kama tu kwa sira miwako hapa unaninyima ndugu yangu.
Wewe ndo meneja wa yule msanii?
Mimi ndo meneja yake.
Sasa msanii mwenyewe anavimba hivyo, kazi ataiweza kweli?
Amna bwana, yule si unajua mambo ya brandi, analinda brandi tu, ila kazi anaiweza vizuri sana. Hivi ninavyoongea na nyie, juzi tu tumetoka South Africa, yaani amefanya kazi vizuri sana. Hivi ninavyokuambia tuko on process.
Okay, anyway, kama tulivyoongea, sisi tunaitwa Umoja Property, tunahusika na uuzaji wa viwanja. Tumewaita hapa mje kutufanyia tangazo. Tumeelewana?
Sawa, basi mwite msanii wako tufanye kazi.
Okay, kabla hatujaendelea, na nataka kujua kwanza, hivi mnampa bei gani tena?
Hela ile tulikubaliana, msanii wako tutampa milioni 2 na viwanja sio mipeko tu, na sehemu nyingine vipo. Kwa hiyo tukafanya tangazo hapa, tuwahi kwenye viwanja vingine.
Yeah, haraka haraka kabla muda hujaenda.
Basi limeisha, yaani msiwe na wasiwasi kabisa.
Yaani tukimaliza hapa tunaenda na kule tena.
Ah, okay sawa, acha niwaitie
Sawa.
msanii. Mshahara ni milioni 2. Kwa hiyo naomba uwe. Si unajua hali yetu ilivyo mbaya sasa hivi. Hali yetu sio nzuri hata kidogo. Sasa endelea kujivimbisha vimbisha hivyo hivyo tuje tukose kazi.
Oh my God, I like it.
Usizingue sasa. Ua.
Ah. Alban Salam, shi Salah, my name is Simba Kilaka. Steve Mweusi, nani manager? Tufanye faster faster, nataka drink, sawa? Oh my God, you like. I say, uko wapi uwanjani kwa mipeko kwenye hichi kiwanja unaweza ukapata kwa bei ya shilingi iliyopangiliwa kabisa kiserikali, yani kimpangilio ambao
Nisikilize, hebu nisikilize. Unatakiwa useme hivi. Umoja Property tunahusika na nini uuzaji wa viwanja, itupo kwa mipeko na sehemu nyingine, umeelewa?
oh, asante ya kwa taarifa. Asante meneja, usiangalie hivyo basi unanichanganya ndugu yangu. Sawa. Yani tukae kwenye mkao wa kula, viwanja vinakuja venye bei tu ndogo.
Masengo, hebu mwelekeze, mwelekeze, mwelekeze.
Hebu sikiza wewe msanii, sio unapayuka payuka tu. Viwanja vyetu sisi viko Mbagala Mipeko, sawa?
Ndugu yangu, mbona ongea hivyo na roho ya kukunja sana wewe.
Na viwanja vyetu vinaanzia 1,200,000. Ofisi zetu ziko Mbagala Mbande Magengeni, 1,200,000, na ofisi zetu ziko Mbande mwisho.
Viwanja vinaanzia shilingi ngapi? Umoja Property Mbagala Mibande Mapeko tunako kwa hemu njoo nikumbushe tena kidogo ka.
Nisikilize, nisikilize. Wewe meneja, naomba mchukue msanii wako huyu, hatuwezi kufanya naye biashara kwa sababu naona kabisa kwenye biashara hafai.
Unazingua. Kumbuka hata hatujala. Yaani mpaka sasa hivi hata cha mchana hatujala. Mbona nataka kuchezea kazi ndugu yangu tukose hela.
Nafanyaje kazi da? Sawa mwanangu, poa. Basi maisha fresh tu. Wewe umeshiba, mimi naenda kushinda njaa, sawa. Asante, sawa.